Kwenye ligi hii Simba hatakiwi. Simba kwenye ligi hii hapendwi. Favor ziko zaidi upande wa Yanga. Hicho ndicho ambacho najaribu. Mbona Yanga ananufaika tu kukutana na Simba? Mbona Yanga ananufaika kukutana na Simba? Kuna namna ambavyo ligi hii ni kama watoto yatima. Hana mtu yoyote ambaye anaweza akamlilia shida zake. Watu wamekufa kwenye ajali, sio alikuwa anaenda kuangalia dabi. Unasikia kuna mtu kajinyonga huko, unaua watu wewe alafu unafurahia maisha. Kama ni kitu hao waamuzi wanaozingua, piga chini, leta waamuzi wengine.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always.
Na nimeona Yanga wamepewa penalti ambayo sio kabisa kabisa. Goli la kwanza of course ilikuwa ni goli halali, lakini goli la pili ambalo walifungwa Azam iliwanyong'onyesha kabisa, haikuwa goli halali. Yes, penalti wakati anaingia Depu, anapoingia pale kwenye box pale, Twalib Nur aligusa mpira. Unafanya nini hapo? Yaani Twalib Nur yeye hakucheza mwili wa nani? Wa Aurelio Depu. Aliucheza mpira. Lakini just from nowhere mwamuzi anatoka nduki kule anasema ni tuta. Hata bila kuwashirikisha wasaidizi wake, yeye ni VAR. Yaani unaweza ukasema labda Arajiga ni VAR, macho yake anaona tambali. Hao unaweza ukaamua tukio kama lile la penalti ndani ya sekunde ukabaini kwamba lile lilikuwa tuta lile. Ndani ya sekunde, within a second ukajua kabisa kwamba ile ilikuwa ni nini? Ile ilikuwa ni tuta. Kusema kweli Arajiga ana disappoint sana mpira, lakini pia Arajiga huyu huyu anafanya baadhi ya timu zinanufaika na uwepo wake kama mwamuzi, na baadhi ya timu zimekuwa zikiumia sana kutokana na makosa yake, kwa sababu kama ile tuta lisingeamuliwa vile, ina maana Azam bado angekuwa na ile fighting spirit kwamba tutarudisha goli moja, wangepambana kufa na kupona kwamba tutarudisha, tutarudisha. Lakini umeshafungwa goli mbili na goli ambalo umefungwa tukio la penalti alikuwa halali, wachezaji nyongo zinashuka. Yaani ile kama ni work rate, kama ni fighting spirit, kama ni ile determination, wana endurance, uvumilivu, wanapoteza kabisa kwamba okay, sasa tunacheza ili iweje yani. Kama tu mwamuzi ameashiria kwamba hayuko na sisi yani. Hasimamii vizuri haki, sheria 17 hasimamii. Why tupambane wakati mechi ishaonekana? Why tupambane?
Kwenye peji yako ya Instagram umeandika kwamba kama Simba akikosa ubingwa basi makosa yote yamishiwe kwa Kasim Mpanga.
Nani?
Mpanga.
Kasim.
Umeandika wewe.
Umeandikaje? Kama Simba akifanyaje?
Simba wakikosa ubingwa ni Mpanga.
Yaani Simba akikosa ubingwa lawama zote atakuwa nazo Kasim Mpanga. Kwa sababu Kasim Mpanga ndio aliyosababisha mpaka leo ligi iko hapa. Yaani Kasim Mpanga ndio mpaka sasa hivi amesababisha msimamo wa ligi kusimama hapa. Msimamo wa ligi unaonekana hivi kwa sababu ya Kasim Mpanga. Kasim Mpanga ndio alisababisha msimamo wa ligi. Kasim Mpanga hoja na mwenzake Nasoro Mwinchui. Hiyo mechi ilipigwa pale Unguja visiwani Zanzibar.
Na sio Simba mwenyewe.
Ile mechi Simba alipata goli Selemani Mwalimu. Kuna watu wanasema mbona ya Dube Usemi alipata nafasi ya kuotea? Sisi tunaongelea any product, goli ambalo tayari limeshaingia kambani. Wewe uliotea it's either unaweza ukafunga au usifunge. So hatuwezi kuongelea kitu ambacho mimba iliyotungwa na mtoto hajazaliwa. Tunazungumza mimba iliyotungwa imekuwa miezi 9 na mtoto amezaliwa. So Mwalimu mimba yake imemachua na tayari mtoto alizaliwa, goli lilifungwa Lakini Kasim Mpanga akasema hapana. So leo kama ile goli lingekuwa limekubaliwa, ina maana Simba angeshinda ile mechi, Simba angekuwa anaongoza pale kileleni kwa pointi moja. Pointi ambayo Simba angeing'ang'ania kweli kweli katika mechi ya Singida, mechi ya KMC, angechukua ubingwa wake vizuri, lakini amenyongwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna watu wakisema kwamba bwana, ili ufanikiwe lazima umfunge Yanga. Unamfunga Yanga yupi ambaye Mpanga yupo ndani? Unamfunga Yanga yupi ambaye Arajiga yuko ndani? Nini? Ni ngumu. Kwa sababu Kasim Mpanga alifungiwa kwa sababu aliwanyima Simba goli halali. So Simba akikosa ubingwa, lawama ni kwa mwamuzi, kwa sababu yeye ndo aliwanyima wao alama tatu muhimu katika hiyo mechi ambayo ili uweze kuchukua. Hata semaji aliongea Ahmed Ally akasemaje, alishawahi kuzungumza kwamba hauwezi ukamtegemea Azam, TRA, sijui Singida, sijui nani amfunge Yanga ili uchukue ubingwa. Wale wengine mashoga zao, wale wengine wakifika watakula sita, wale wengine watalegea legea, lakini wao wenyewe Simba Sports Club wakishindwa kumfunga Yanga hawezi wakapata ubingwa, which is true, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba alimfunga amenyimwa, ina maana haihesabiki kama amemfunga, si ndio? Pale Meja Simba ametangulia, Yanga amerudisha, kitu ambacho mpaka sasa Simba wao ubingwa uko rahani, kwa sababu tayari Yanga wanaongoza kwa alama mbili, na ukiangalia mbele yao wana mechi ya JKT Tanzania, pia wana mechi ya mechi yao watakuwa na mechi na TRA. Hizo ni mechi ambazo mbili watacheza, na katika hizo mechi mbili hauoni kama Yanga anaenda kudondosha alama. So Yanga atachukua ubingwa, lakini Simba atakuwa wameacha kumbukumbu nzuri sana. Raundi ya pili wamejenga timu na timu imekuwa imara sana, na tunaona Steven Barker ameleta wachezaji, lakini hata yeye mbinu zake zimeeleweka kiurahisi, anafanya kitu kikubwa sana, amejenga timu imara ambayo msimu ujao watasumbua kweli kweli, na ndio maana Yanga sasa hivi wanapambana kuboresha kikosi, kuleta kocha ili wanaporudi msimu ujao Simba wasije wakawavuruga, kwa sababu Simba anaweza akavuruga. Lakini kingine, Yanga mbele ya Azam ilikuwa tu ni dhahiri kwamba liwalo na liwe, vyovyote vile washinde, kwa sababu ukiangalia ameshadondosha CRDB, ameshadondosha Muungano, alafu abaki na Ngao ya Jamii, itakuwa ni kitu ambacho sio sawa. Lazima apambane ili kuhakikisha anapata nini? Anapata hii kombe la ligi linabaki ili watunze heshima yao. Sababu akidondosha ligi na maana Yanga inakuwa imeshuka kiheshima. Ni kweli wachezaji baadhi individual brilliance, wachezaji wengine wana quality, lakini wakikosa tu ubingwa definition itakuwa kubwa, lakini pia baadhi ya mashabiki wataikataa timu yao. Kumbuka Yanga wanaingia kwenye uchaguzi, Yanga wana mambo mengi, ujenzi wa uwanja. Yaani ikitokea wakikosa ubingwa ina maana kuna baadhi ya vitu vitasimama. Mashabiki wa Yanga wanaga uvumilivu. So nguvu ni kubwa imetumika, na mpaka sasa hivi kuna namna ambavyo wanatengeneza utaratibu wote waweze kuchukua ubingwa.
Moja ya kwenye interview ulizungumza kwamba unatamani pengine kuona Simba akihama ligi ya Tanzania. Pengine kwa nini ulizungumza hiyo kauli?
Nisemaje?
Ulizungumza kwamba unatamani kuona Simba akihama ligi.
Alizungumza kwamba Simba kwenye ligi hii Simba hatakiwi. Simba kwenye ligi hii hapendwi. Kuanzia mamlaka ya mpira, favor ziko zaidi upande wa Yanga. Hicho ndicho ambacho nijaribu kuongea. Mimi ninafanya kazi kwa mtumishi wa Mungu, siwezi kudanganya umma. Siwezi kukaa hapa kuongopea watu. Simba kiufupi, Simba hapendwi kwenye ligi. Simba kwenye ligi hii hapendwi. Kwa hiyo kinachotakiwa kutokea ni kwamba Simba waangalie kama ikitokea wakikosa ubingwa msimu huu, watafuta utaratibu wahame tu ligi.
Wewe unaona wanaweza kuchukua?
Why not? Simba ubingwa ulikuwa mkononi kabisa pale. Issue nimetoka kuongea, kama ikitokea Simba hajachukua ubingwa nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Ni makosa yaliyofanyiwa na waamuzi. Waamuzi ndio waliopelekea Simba asichukue ubingwa. Waamuzi wako kwa ajili ya timu moja tu kwenye ligi. Lakini timu zingine vipi? Sana sana kwenye dabi. Ukisema kwamba Simba mwana anufaika na timu zingine na nini akicheza timu na Yanga, mbona anufaiki? Mbona Yanga ananufaika tu kukutana na Simba? Mbona Yanga ananufaika kukutana na Simba? Kuna namna ambavyo ligi hii ni kama watoto yatima. Hana mtu yoyote ambaye anaweza akamlilia shida zake. Simba kwa sasa yeye na viongozi, viongozi na yeye. Simba hana wa mgongoni wala wa tumboni. Unanipata vizuri? Simba ni kwa sababu tu unakuta kuna wanasema waandamizi kwenye ligi, ndio maana wanapambana, wanasukumana hadi nafasi ya pili, lakini kuna dalili ambayo ipo mbaya sana kwamba Simba hata nafasi ya pili yenyewe hawatakiwi. Kwa sababu just imagine mtu anafunga goli eti mwamuzi anakataa. Mwamuzi wakati anasema ile pale ni goli la mwalimu. Nasoro Mwinchui alikubali.
Unaamrishwa vipi na mshika kibendera? Huyo mshika kibendera nani amempa guts? Nani amempa hiyo legitimacy? Nani amempa hiyo nguvu? Nani kampa nguvu?
Ndio msaidizi wake.
Nani kampa nguvu akataa goli? Je, ile goli ingekuwa limefungwa, Yanga ndo amelifunga, lingekataliwa? Kwa hiyo hatutaki waamuzi ambao wapo wanawapa favor timu moja tu ichukue dominate ligi. Tumie nafikiri Simba wa focus zaidi ya mechi za kimataifa. Waachane na ligi. Wapambane hizo hizo nafasi zao za pili, washike nafasi ya pili, wasiwe na pressure. Kwa sababu nafasi ya kwanza anajulikana tu ambaye anatengenezewa. Yanga ametoa matakwa yao bodi ya ligi. Bana, hatumtaki CEO wa bodi ya ligi, wamemfurusha. Hatumtaki mwenyekiti nani, mzee wetu Steven Mguto. Mzee ameboga manyanga pale. Hatumtaki katibu mkuu wa TFF Kidao. Kidao anasema mkataba umeisha, amechikichia. Si unaelewa vizuri? Wameingia pale kwenye bodi ya ligi saizi watu wengine pale. Kwa hiyo wewe huoni kwamba matakwa ya Yanga alifanikiwa na wale walioingia pale wanawafavor Simba, wanawapa Simba hiyo nafasi. So my point ni nini? Kwenye hii ligi inaonekana ni ligi ya upande mmoja. Na kama Yanga ameandaliwa kuchukua ubingwa misimu 10 mfululizo, it is better watu wakawekwa tu wazi kwamba bana Yanga atachukua hii ligi hadi achoke mwenyewe. Kwa sababu Simba hata zile tano zile. Kibu alipigwa kwenye penalty box mara ngapi pale? Kayoko, sio nakumbuka. Kayoko baadaye akazimwa wewe, baadaye akaibuka huyo hapa mjini anachezesha. Mwamuzi akishafanya blanda kama hizo, hasa kwenye mechi kubwa zenye uzito wa dabi, kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga ndio mashabiki waliokamata mpira kwenye nchi hii. Na ndio wanatumika katika masuala mengi sana ya kisiasa, ya kiuchumi na kila kitu. Sasa mashabiki hao kwa nini upande mmoja wafurahi, alafu mashabiki wa upande mwingine wao wanaumia? Waamuzi wanafungiwa alafu wanarudi kesho kutwa. Wanafurahia maisha. Kama mimi ndio ningekuwa TFF, hawa waamuzi hawa ukiwafukuza ni unawafukuza kabisa. Kama wakalime nyanya, wakalime kachumbari, wakalime kila, yani wakalime maboga, wakafanye biashara zingine. Kama ni kuchunga ng'ombe wakachunge. Hakuna haja ya kurudi. Yani unaharibu maisha ya watu. Watu wanajiua huko, watu wanakufa na maajali kwa ajili ya kuja kwenye madabi. Alafu mwamuzi wewe unachekelea, mimi nitafungiwa tu, iko siku nitarudi. Unachekea chooni. Unasikia watu wamekufa kwenye ajali, sio walikuwa wanaenda kuangalia dabi. Unasikia kuna mtu kajinyonga huko, unaua watu wewe, alafu unafurahia maisha. Kama ni kitu hao waamuzi wanaozingua, piga chini, leta waamuzi wengine. Mbona ligi za watu zinaenda vizuri? Why waamuzi wetu always ni wao? Lakini kwa nini upande mmoja tu ndo watakuwa na enjoy? Jana penalty pip pale. Yaani mwamuzi tena anachekelea kabisa, aifurahia kwamba ingitokea tu pale kwa penalty naweka pale. Mimi kusema kweli nakoelekea hamtakuwa mnanioji. Yaani mimi sitakuwa naangalia ligi ya Bongo. Huo ndio ukweli. Mwisho.
Na wachambuzi wamekuwa na chuki zaidi na mashabiki kwamba wanawachukia na ni kama wanazungumza Young Africans imekuwa haina bahati na wachambuzi.
Naomba uende bwana. Watajua wenyewe. Mimi sipendi washabiki wapuuzi wapuuzi kwanza kwenye nchi. Shabiki anajua kabisa hapa tumebebwa hapa. Kwani asiseme ukweli bana, Yanga hapa tumebebwa? Hao mashabiki wa Simba ni mashabiki waliostaarabika. Huo ndio ukweli. Na mimi sijali kuchukiwa, kwani mimi nikipendwa mama yangu na baba yangu inatosha. Kwani nikipendwa na mtu anasaidia nini? Ah, mimi shabiki wa Yanga ukinipenda unanipa faida gani? Au shabiki wa Simba ukinipenda unanipa faida gani? Mimi naongea ukweli. Na maana Simba akizingua nitawaambia. Nasema hivyo kwa sababu mpira wa Bongo umeshanajisiwa, umeshatiwa najisi. Mpira wa Bongo kwa sasa kwangu mimi binafsi hauna maana. Yaani soon naachana nao kabisa.
Na wengine wamekuwa wakienda mbali wanazungumza kwamba kama mna
Nenda basi babu, malizi, ondoka bana.
Mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.